Maana kwamba unasema ilikuwa ni swimming pool
Swimming pool ya kwanza mkoa wa Kilimanjaro ndo hii. Historia ya uhalifu ilikuwa ni siku nyingi, kabla majengo hajajengwa, kulikuwa kuna mashamba, kulikuwa mamiti yamejaa huku. Kwa hiyo wahalifu walikuwa wanafanya uhalifu wao huko, wanakimbilia huko.
ambayo ilikuwa ni katika miaka gani hiyo?
Ningekumbuka labda kwenye 66, 67.
Sasa itakuwaje? Wana kitaa wanatamani kutoboa, afu kwa siri sana hivi, na wana wenyewe ni kweli wanataka kutoboa kitaa. Sasa itakuwaje? Sana. Sema nini? Vunga kaa kwa pattern wewe, nikupe ripoti za mtaa. Itakuwaje? Yo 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 yo, wana kitaa wanatamani kutoboa afu kwa siri sana. E bwana, mimi naitwa Wolf King, ila huku mtaani ambapo ndo tumezaliwa sisi watoto wa mtaani, wakiniita Shebi Dallas ndo walivyonibariki hilo jina. Ila sema nini, ili ni pindi letu lipya kabisa katika TV yetu ya Njoro TV, linakuja na tunalipusha hapo mjini kati ili uweze kuliona. Pindi linaitwa Saa Itakuwaje, maana mimi mwenyewe sijui saa itakuwaje. E bwana, nipo katika mtaa wangu niliozaliwa na ndio nilipokuwa. Sema ndio hivyo, mkata kwao ni mtumwa. Bwana, hapa ni Njoro, kata ya Njoro. Sema watu wanaita mtaa wa Njoro, sema tuishi nayo tu hivyo hivyo, mtaa wa Njoro. Sehemu moja sana maarufu hapa mjini kati, ambao nikisemea Moshi mjini, ukifika tu lazima stori za hii sehemu utaipata, stori ambazo sio za kueleweka, stori mbaya sana ambazo zinafanya mpaka kizazi chetu sasa hivi kinaonekana kwamba ni kibaya. Sasa leo tunataka tukautoe huo ubaya na tujue, je, ilikuwaje mpaka sasa hivi historia imekuwa ni mbaya? Maana enzi hizo kulikuwa ni historia mbaya ya ujambazi, wauni, vibaka. Je, ilikuwa kuwaje? Na je, kipindi cha zamani sababu gani ilifanya hizi stori zikaanza? Je, sasa hivi zipo? E bwana, kaa na mimi ili uweze kujua hizi historia. Ambacho cha kufanya mimi sina ninachojua, sema tutaenda mtaani kumchukua mzee ambaye ni wa zamani, alafu atupigie story, tutembee naye atuambie kilitokea kitu gani bwana. E bwana, kama unavyoniona bwana, nimewaka kinyamwezi nini, ni mwanangu mmoja wa kuitwa Godi Wine. Jamaa anapatikana hapa hapa Moshi mjini, ameniwakisha kama unavyoona kinyamwezi zaidi. Jamaa ni mnyama, ukitaka upate mambo yake ni mnyamwezi kinoma. E bwana, mcheki Instagram kama wine_clothing_afna store. Huyu jamaa anapatikana hapa hapa Moshi mjini, room number M24. Huyu jamaa anatuma mpaka mikoani. Mcheki huyu jamaa, ni hatari sana. E bwana, twenzetu tukamcheki mzee, tumchukue alafu tupige naye story, tutajua mengi zaidi. E bwana, mimi ndo Wolf King, wana kitaa wanatamani kutoboa afu kwa siri sana. E bwana, ndo naelekea kwa mzee wetu hapa tukapiga naye story, alafu atueleze historia ya zamani ilikuwaje, si ndio? Kwa mbali namuona mzee mwenyewe ametulia pale, tukimfuata kwenye moja na mbili, tupige naye story nyingi bana. Unajua tena wazee wa zamani ya wamekula sana chumvi nyingi bana. Atupe moja mbili tatu.
Karibuni, karibuni, karibuni.
E bwana mzee, shikamoo.
Marahaba, mjambo
Hatujambo kabisa, jambo kabisa.
sana, karibuni sana.
Asante sana, asante sana. E bwana mzee, tuambie bwana.
Ndio,
Kwa majina wanakuita nani?
mimi naitwa Athmani Mohamed Shamsan.
Athmani Muhammad Shamzai. Unaonekana kama una asili ya Kiarabu kweli.
Na mixture na babangu ni Mwarabu, mamangu ni Mchaga.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ni mzao wa Njoro au ulihamia?
Mimi nilihamia kutokana na shughuli za babangu, alikuwa anafanya kiwanda hichi hapa.
Hapa ni kiwandani kabisa hapa.
Hapa palikuwa kiwanda.
Basi tungesimama ili tukione hicho kiwanda vizuri zaidi, ili utuelezee kwa uzuri zaidi hicho kiwanda chenyewe. Ina maana hapa kwenye kiwanda chenu ambacho kilikuwa ni cha baba yako kilianzishwa mwaka gani?
Kilianzishwa mwaka 1927.
Ina maana ndo kilianzishwa ambapo muda huo ulikuwa ushazaliwa wewe?
Mimi nilikuwa bado sijazaliwa. Mimi nilizaliwa nikakuta babangu ndo anafanya biashara za ngozi hapa. Ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya Waingereza kununua ngozi hapa na kupeleka Ulaya. Wakati huo tulikuwa hatuna kiwanda chochote cha kutengeneza ngozi hapa Tanzania.
Ina maana hiki ni kiwanda cha kwanza Tanzania.
Hichi ni kiwanda cha kwanza cha kununua ngozi, na wao wazungu walikuwa wanapeleka Ulaya.
Tanzania ambacho ilikuwa kinaitwaje?
Tanzania ilikuwa inaitwa Old East Africa.
Old East Africa, ambapo kilianzishwa mwaka
Yeah. Mwaka 1927.
ambapo wewe mwenyewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 1958.
E bwana
Nimekuta ndugu zangu wameshazaliwa wakubwa. Tulikuwa 13, sasa hivi tumebaki tuko 8.
E bwana, kweli mzee ni wa zamani, na hongereni sana kwa nyie kuwa ndo waanzilishi wa kiwanda cha kwanza cha ngozi hapa Tanzania. Kingine ambacho nilichokuwa napenda kujua bana, unajua tunapenda kuijua Njoro. Je, hebu waeleze watu nini maana ya Njoro? Maana yake halisi Njoro ni nini?
Njoro imetokana na mito iliyokuwepo ya maji na chemchemi ambayo tulikuwa nayo ndio ikaleta sifa ya kuitwa Njoro. Lakini Njoro haikutokana labda na majengo, ilitokana na maji, mito. Maana tumezungukwa na mito mingi sana ambayo inaenda mpaka huko chini huko.
Hivi Mzee Athmani, unaweza kuniambia kwamba ni vitu gani vitatu ambavyo ni maarufu vinapatikana hapa Njoro,
Kwanza, kitu cha kwanza ni usafiri ambao unaitwa railway station iko Njoro. Kitu cha pili, kuna mto wa maji masafi mazuri, mto mzuri ambao unaozunguka Njoro, ni mto Njoro.
ambao ni mto Njoro na chanzo chake kinapatikana hapa hapa?
Cha tatu ni viwanda. Tuna viwanda hapa Njoro vingi tu. Viko viwanda vingi tu, sema vingine vimefungwa.
Ina maana enzi hizo na mpaka sasa hivi viwanda vingi ambavyo viko hapa Moshi mjini au Kilimanjaro vinapatikana Njoro.
Vilikuwa vinapatikana Njoro, vingi vimepatikana Njoro.
E bwana, vitu vitatu ambavyo mzee amesema hapa vinapatikana Njoro na vinafanya Njoro na kuwa ni maarufu ni Mto Njoro, railway station ambayo usafiri wa treni, alafu na viwanda. Kwa hiyo bwana, ukitaka kusafiri na treni ujue unakuja Njoro bwana.
Tutembee tembee kidogo tukaione hiyo sehemu ya mwanzo wa Njoro kuitwa hapa Moshi, tukapata jina la Njoro. Lakini sasa hivi Njoro ni kubwa, isipokuwa vyanzo vyake vinaonekana. Ndio hivyo nataka tukavione.
E bwana, tunaelekea direct kuona sehemu moja ambayo imefanya ikaitwa Njoro. Maana kwa tafsiri ya mzee anasema Njoro maana yake ni sehemu yenye maji iliyozungukwa na maji. E bwana, ngoja si tuende hapo tukapaone kwanza. Lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, alafu comment chini. Je, unapenda ile pindi? Sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? E bwana, hapa tuko mjini kati na hiyo ndo lami ya kutenganisha kati ya Njoro na kata nyingine. Sema enzi hizo wanasema kwamba hii barabara haikuwa, kwa hiyo Njoro ilianzia kwa juu. Hem, twende tukaona chanzo cha maji ambacho ilikuwa ni TANESCO ya zamani. Twenzetu. Neno fulani la misitu hivi ambao ndo tunaingia hapa. E bwana, mazingira kama unavyoyaona ndo kama ni mazuri sana.
Wazungu wenyewe wanasema ni evergreen kwa sababu ndio sehemu ambacho ni chanzo cha maji kimeanzia hapa. Hem, twende tukaona hapo sehemu cha maji ambapo kimeanzia, tujue inakuaje, na tupate story mbili tatu ya hilo eneo. Sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Tumeshafika katika sehemu ambayo ndio chanzo cha maji ya mto Njoro. Hem, tupe historia kidogo ile eneo. Ni sehemu gani? Ilikuwa ni ya nini mwanzo na sasa hivi ni sehemu ya nini?
Mwanzo ilikuwa inatoa maji katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, wakati huo mkoa ulikuwa bado mdogo. Kama unaona lile nani pale ndio ilikuwa bomba linateremkia hapo, na maji mengine yalikuwa yanaenda railway. Wakati ule railway walikuwa wanatumia hizi system engine, kwa hiyo walikuwa wanatumia maji mengi zaidi kwenye mambo yao ya train.
Lakini sasa hivi maji haya yanatumika kunywa watu wa Njoro na maeneo gani?
Maji haya sasa hivi yanatumika Njoro na hapa railway. Basi
Kwa ina maana hii ndio sehemu ambayo inaanzisha mto Njoro
hii ndio sehemu ya kwanza ya mto Njoro. Haya maji ni yanatokea mlima Kilimanjaro moja kwa moja
direct kutoka Mlima Kilimanjaro,
toka mlima Kilimanjaro, na maji ni safi salama, hayana matatizo aina yoyote, yanatumika kwa mtu yoyote.
kwa sababu sehemu tuliyotoka ni sehemu ambayo ndio kianzilishi kabisa cha mto wetu maarufu hapa Njoro. Ila kuna kitu kingine ambacho mzee amenishangaza kabisa. Hem, tuende tukapona hapo sehemu. Eh bwana, hem tuambie kwanza hii sehemu hapa ni sehemu ya nini kwanza?
Hii sehemu ilikuwa ni sehemu ya kuogelea, ilikuwa imetengenezwa na wazungu wa Uingereza. Ilikuwa sehemu mbili, ilikuwa sehemu ya vijana, watoto na watu wa makamu.
Ina maana kwamba unasema ilikuwa ni swimming pool.
Swimming pool ya kwanza mkoa wa Kilimanjaro ndio hii.
Hii ilikuwa ni swimming pool ya kwanza mkoa wa Kilimanjaro na ilikuwa inapatikana maeneo ya Njoro. Eh bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni katika miaka gani ambapo ndo ilikuwa ni ile swimming pool?
Nikikumbuka kama nilivyokuja kuogelea hapa wakati najifunza ilikuwa mwaka 1966 hivi au 65 hivi.
Ambapo kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Mdogo na umri kama miaka 7 au 7 na nusu hivi. Nilikuwa nakuja na ndugu zangu hapa wananifundisha kuogelea.
Ambapo ilikuwa ni swimming pool moja tu.
Moja tu katika mkoa wa Kilimanjaro, zaidi ya swimming pool zingine tulikuwa tunaenda kuogelea mtoni. Mti hapo una muda mrefu sana. Mimi kabla sijazaliwa mti huko hapo.
Eh bwana, kwa makadirio yako labda utakuwa na umri gani?
Huu mti unaweza kuwa na karne na karne mbili labda.
Karne mbili.
Miaka 200.
Bwana
Mti wa siku nyingi sana.
Ina maana wewe mwenyewe ulivyokuwa unakuja kipindi hiko ni mdogo, ulikuta ni mkubwa.
Yaani mimi nilipokuja hapa kuogelea nimeukuta huu mti ni mkubwa.
Uko hivyo hivyo.
Hivyo hivyo unavyouona, na tulikuwa tuna jump pale, tunaruka pale, diving. Kama mtu anajua diving, unajitupa kwenye maji.
Na kipindi hicho kwenye hii swimming pool kulikuwa kuna kiingilio au ni bure?
Kulikuwa kuna kiingilio, tulikuwa tunatumia senti 50.
Senti 50.
Wakati huo.
Kwa thamani ya sasa hivi senti 50 ni kama shilingi ngapi?
Naweza kaa kama shilingi 5,000. Kipindi kile.
Na ulikuwa unapewa na vinywaji kabisa au
Kuna vinywaji zaidi ya kuvua nguo zako uziweke hapo utumbukie kwenye maji.
ambapo mmiliki alikuwa ni mzungu?
Wakati huo si mmiliki alikuwa hapa anasimamia kazi, alikuwa anaitwa mzee mmoja wa zamani, alikuwa anaitwa mzee Mwedadi, ambaye alikuwa Mpare. Yeye ndio alikuwa anasimamia hapa, yeye ndio anafanya usafi wa kutoa majani nini. Basi tukija tunamlipa.
Eh bwana, nimekupa hiyo na unashangaa sana kuona hicho kitu. Eh bwana, si tuendelee na story yetu za Njoro bwana. Bado vitu ni vingi sana vya kuvijua. Usahau kusubscribe. Niko na mzee wangu Asumani hapa. Eh bwana, twende mtaani sasa tukajue mengi zaidi kuhusu Njoro. Mambo ni mengi sana mzee baba. Wana kitaa wanatamani kuchoboa kwa siri sana. Hii ni saa itakuwaje? Sasa mimi mwenyewe sijui itakuwaje. Wolf King. Sasa itakuwaje?
Itakuwaje? Sa itakuwaje? Sa itakuwaje? Sa itakuwaje? Mzee Asumani, kuna kitu kimoja ambacho huwa kinafanya kabisa kwamba Njoro inaonekana ni sehemu ya kihuni, kihalifu, majambazi, sijui nini. E bwana, hebu tuambie kwanza, ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka historia hii ikawa mbaya mpaka sasa hivi ni historia ambayo inadumu? Hem, tuambie ni miaka kati ya miaka gani na miaka gani historia hii ilikuwa hivi,
Historia ya uhalifu ilikuwa ni siku nyingi kabla majengo hajajengwa, kulikuwa kuna mashamba, kulikuwa mamiti yamejaa huku. Kwa hiyo wahalifu walikuwa wanafanya uhalifu wao huko, wanakimbilia huko.
ambayo ilikuwa ni katika miaka gani hiyo?
Ningekumbuka labda kwenye 66, 67 ndio ilikuwa watu wahalifu zaidi wanakimbilia huko, kwa sababu kulikuwa vichaka huko.
Hiyo ina maana huku kulikuwa hakuna nyumba,
Kulikuwa hamna nyumba huko, nyumba za kuhesabu kwa umbali.
ambapo enzi hizo sasa ndio kulikuwa wahalifu wanakuja kujificha huku.
Wanateremka tena. Sasa hivi walikuwa wanakimbilia huko Njoro Adobe. Kuna Njoro Adobe ingine iko huko chini huko, ndio ulikuwa mahali pao pa kwenda kujificha, lakini walikuwa sio wakazi wa hapa.
Ina maana wahalifu waliokuwa wanakuja hapa sio walikuwa ni wakazi wa hapa, na walikuwa ni wahalifu wa aina gani?
Hapana. Hao walikuwa wahalifu zaidi wa silaha, kutumia silaha, mapanga. Na uhalifu wa zamani ule walikuwa wanachukua kulikuwa kuna mawe yanaitwa Fatuma. Mtu anachukua jiwe na gunia, anaenda anapiga mlango kwako, anaenda kuchukua memory. TV wakati huo zilikuwa hamna. Anachukua redio au na hela kama unazo, wanakupora, wanakimbia.
Ina maana ilikuwa ni miaka gani tena? Hebu nikumbushe vizuri.
Hiyo mpaka kwenye 69, 70, 71, 72.
Ina maana uhalifu huu uliisha kwenye miaka gani?
Kwa kweli Njoro ilianza kujengeka kama kwenye 75 hivi. Ndio watu walianza kujenga huku kwenye Njoro. Kwa hiyo mapanuzi yakawa, watu wakawa wengi na uhalifu ukazidi kusogea, ukawa unasogea unakimbia.
Hebu waambie watu, bado Njoro ni ile ya zamani na sasa hivi ni sawa?
Bana, Njoro sasa hivi ni tofauti kabisa. Sasa hivi Njoro ni ya watu na wanapenda maendeleo sana. Sema tu sasa hivi kutokana na ajira hamna, basi tuna vijio vya vijana vijana tu kukaa vikundi vikundi, lakini uhalifu kwa kweli kwa sasa hivi hamna.
Ina maana historia ambayo inaishi sasa hivi ya ubaya hai.
Inapotea kwa kweli, inapotea.
Lakini bado unajua, kwa mfano kama si vijana ambao ukienda mjini ukiomba kazi kwenye ofisi za watu, ukiulizwa wewe ni mkazi wa wapi, ukisema tu ni wa Njoro umeharibu.
Ni tabaka za watu tu kumchafulia mtu jina au kuchafua kata fulani, lakini mi nimekaa miaka na miaka hapa Njoro sijaona ubaya zaidi ya vijana tu kukaa vikundi vikundi kwa sababu ajira hamna.
Sasa wewe mzee Asumani mwenyewe unawashaurije watu ambao bado akili zao zinafikiria kwamba Njoro ni ile ya zamani na sio Njoro ya sasa hivi?
Ni kwamba watoe mawazo hayo, washirikiane na vijana wao, wawapatie ajira, wao wawape msukumo, wawape kitu kinaitwa ushauri, ili nao waweze kujihudumia, wapate maisha mazuri. Lakini mimi sijaona ubaya wa vijana, lakini ni shughuli tu hamna.
E bwana, umeisikia hiyo na nimekupa hiyo. Kwa wale ambao wote wanafikiria kwamba Njoro ni sehemu ya kihalifu, hapana, ilikuwa ni zamani, miaka hiyo ya 60 kwenda 70 ndo ilikuwa inaonekana ni sehemu ya ubaya, lakini kwa sasa hivi ambacho ni kizazi cha sasa hivi ambapo ndo si vijana kama hii, inabidi tutoe idhana bwana. Ushasikia bwana, maana kwenye saa itakuwaje, naona umeipata hiyo. Ila mzee wangu, Tuongelee kingine. Unajua kila sehemu kuna waanzilishi wa kila sehemu. Tuambie hapa Njoro waanzilishi walikuwa ni kina nani wa ile eneo?
Hapa alikuwa kwanza, alikuwa Bakari Machame ndio alikuwa na mji mkubwa hapa, na hii sehemu karibu ya soko yote ilikuwa ni mali yake, na alikuwa ni mfugaji na ni mkulima. Na alikuwa tena baba mwingine mzee Mailos alikuwa hapa fanyizi railway, alihamia hapo akajenga.
Ina maana huyo mzee Mailosi alihamia hapa, alikuwa anafanya kazi railway.
Alikuwa anafanya kazi railway na akaweza kufungua kaduka kake pale na huko anafanya kazi.
Ina maana muda huo alikuwa anafungua duka, lilikuwa ni duka la ngapi? Duka la kwanza Njoro au
Lilikuwa duka la kwanza. Lilikuwa duka la kwanza nakumbuka. Duka la pili liliwekwa hapo Mtoni. Yalikuwa maduka kama mawili.
ambao ni Njoro nzima anapatikana? Ambao ilikuwa ni kwenye miaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa miaka ya nyuma sana, ilikuwa kwenye mwaka 1900 labda na 66 au 67 au kitu kama hiyo.
Wewe ulikuwa una umri gani hapo?
Hapo mimi nilikuwa kama na miaka 11 hivi au 12.
Na mzee gani mwingine? Maana ametaja wazee wawili, mzee Mailos na mzee Bakari Machame.
Wao ndio walikuwa wakazi wa hapa na ndio walikuwa wanaishi huko na wana nyumba zao za kuishi pamoja, kwa wafanya kazi railway kama huyo mzee Mailos. Huyo mzee Bakari Machame alikuwa anakaa hapa, ni mfugaji, mkulima. Hata ile eneo hapa tunaloenda ukiliona ile soko lilikuwa ni mali ya huyo mzee Bakari Machame.
Tukaliona ile soko.
Kwa hiyo watu walipoanza kuhamia hapa kujenga jenga, basi hali ikawa inabadilika siku hadi siku. Mpaka tulipokuja kupata uongozi sasa, wa kupata uongozi wa kata. Mambo yakawa kidogo yanajirudia vizuri vizuri.
Ndio watu wakaanza kujenga.
Watu wakaanza kujenga. Basi tulipokuwa wengi wengi mambo yakaenda vizuri.
Sema inaonekana mzee, enzi ya ujana wako ulikuwa una mambo mengi sana. Ulikuwa unakuita nani jina lako la utani?
Mimi jina langu la utani na majina mengi, na Zege Takataka, Asmani Mwarabu, na yani majina mengi tu ya ujana.
Ina maana tupe ile moja la zege takataka. Zege takataka, kwa nini zege takataka?
Zege Takataka ni mtu ambaye alikuwa ana choyo, akakutana na vijana wake, kitu kilichokuwepo tunakula wote, ndio akanipa hilo jina Zege Takataka.
Bwana, ina maana ulikuwa ukipata hela wewe unagawa.
Kwa kweli uchoyo ulikuwa sina. Na wakati kipindi nacheza mpira mimi wakanipatia jina lingine Asmani Mwarabu. Nimechezea timu, baadhi ya timu hapa mkoani.
Ikiwemo timu gani maarufu labda?
Timu zilikuwa maarufu ni Coffee Curing, Comex, ilikuwa Gapex, ilikuwa Magereza, ilikuwa TPC. Ndio timu zilikuwa maarufu maarufu hapa mjini. Lakini timu niliyochezea ni timu kama tatu, Gapex na Coffee Curing na Comex.
Ulikuwa ni winga machachari au winga hatari? Kwanza ulikuwa unacheza position gani kwanza?
Mimi nilikuwa na namba goalkeeper namba 1.
Mimi nikajua machachari kumbe golikipa.
Goalkeeper mzee, lakini kazi ya goalkeeper kipindi hicho ilikuwa ni vipepsi baba. Sio kama sasa hivi hati kuna kadi nyekundu, kadi ya njano. Wakati huo hamna hiyo kitu, ni ngumi ngumi mpaka mwisho.
Ngumi mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Watu wanakula ngumi, unatoka una meno. Na vijana wa zamani kweli walikuwa wanakula ugali wa kushiba. Sio sasa hivi hao wanakula makaratasi.
Bwana, niko na mzee Zaga nini umesema?
Zege takataka.
Zege takataka. Bwana alikuwa anasema yeye ana choyo. Bwana, neno la mwisho ambalo ungependa kuwaambia vijana wanaoitazama hii TV yetu ya Njoro.
Mimi ningependa niwashauri vijana kwanza wapendane, washirikiane, wabadilishane mawazo, wajue kitu gani cha kufanya, wajiweke vizuri kwa kweli. Huo ndio ushauri wangu mkubwa kwa vijana.
Kwa vijana, kwa wazee nao
Wazee pia waangalie vijana wao, wawapende.
Sio kijana tu kwa sukuma sukuma, tuwapende vijana, tuwaite, tuwaeleze, tuwaelekeze, tuwape mawazo. Hayo ndio maisha.
Bwana, shukrani sana kwa mahojiano na wewe.
Nashukuru kwa hilo.
Bwana, siku nyingine pia inabidi nje niongee na wewe vizuri tena, utuambie vitu vingi maana inaonekana una vitu vingi sana vya zamani.
Sema sijatuliza tu ubongo, lakini ninavyo vingi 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 tu. Sema vingine navyo vinapotea. Kila siku, siku zikiongezeka na watu wanakuja wapya na wengine wanatoka, wengine wanarudi. Ndio hivyo maisha.
Sema nashukuru sana mzee. Asante sana. Bwana, huyo ndo alikuwa mzee Asumani almaarufu kama Takataka Zege. Bwana, hiyo ilikuwa ni Njoro TV, alafu iko ni kipindi cha Sa Itakuwaje. Niko mtaani unavyoona kama hivi, kipindi chetu ndo hicho hapo kimekuja mjini. Umeona eh? Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, alafu pia na kushare. Usahau comment bana chini bana. Ushasikia bwana. Wa kuitwa ni Wolf King. Alafu Shebi Dallas ndo jina la mtaani hapa Njoro. Najua leo umejua kwa nini Njoro ilikuwa ni mbaya na sababu ilikuwa imefanya ipi ubaya huo ukawepo. Bana, sasa hivi Njoro ni sehemu kama sehemu nyingine. Sema ndo hivyo, ukizaliwa Njoro ni sawa umezaliwa university, au sio bwana? Wajanja wanatokea huku wote, Wanyamwezi na vipaji vingi, na ndo sehemu ambayo ipo karibu na mjini. Bwana, mimi sina mengi ya kusema bwana. Wolf King, sasa itakuwaje? Ah, sana.